Somba Somba, vipi? Ushapata hiyo mahali tupeleke? Maka umefanya haraka haraka ndugu yangu, fanya haraka twende tupeleke.
Sikiliza mzee. Posta kashaniambia kila kitu. Naomba uniambie ukweli, pesa yangu iko wapi?
Ngoja ngoja ngoja. Inaonyesha unataka kumsumbua binti, usimsumbue sumbue. Huyo sio posa, huyo tapeli.
Mzee sikia, nataka hela yangu.
Oh, mambo vipi babu? Ah, naona muda mwafaka kabisa. Ni aje?
Fresh, naona jua limekuwakia mpaka leo nitakuja kuchukua dewaka.
Acha dharau wewe. Sema nini? Nimekuletea mgeni wako huyo hapo.
Kwanza mimi sio mkorofi, ila mtu akinikorofisha tutaonana wabaya. Nigeni langu,
Oya, we vipi hiyo hela unataka wewe hela gani? Mbona utakuja kutuchanganya sasa hivi?
nipeni hela yangu, kwa sababu pale nyinyi ndio mlochukua na nimewaona. Msione nimekuja na huyu mkajua labda nawaogopa. Siwaogopi.
Wewe mtembelea tumbo unapata wapi ujasiri wa kutukolomea?
Msinta.
Wewe, mbona kama hivyo, mbona kama hivyo wewe? Wewe.
We una wanaume gani tena nyinyi hamnijui? Mtaa mzima timbwili langu wanalijua, nigeni langu.
Hii.
Kwa taarifa yako, kama ulikuwa hujui, hiyo boda boda yenyewe anayemiliki mimi bwana wangu, na naweza nikamfanya chochote. Nipeni langu.
Wewe usitake kuniongelea ongelea vitu nisivyovielewa. Mimi hiyo pikipiki mimi inanihusu nini? Sasa oya wewe huyu mbona anaongea sana afu mbona uongei chochote babu au oya wewe.
We tena wewe unijui, mtaa mzima wanajua timbwili langu na waheshimu tu.
Oya, tulia, tulia. Oya, sikia, tulia. Oya, wewe tulia.
Baba wenzio wote wananijua, mi jeshi la mtu mmoja, kama ulikuwa hujui.
Oya, wewe tulia. Oya.
Jamani mwenzenu, nigeni langu, nipeni langu, msilete masiala, nipeni langu.
Wewe la gani unadai mimi mbona unanichanganya mwanangu?
Oya, sikia. Wewe unadai shilingi ngapi?
Nadai 55,000 waliniibia.
Wewe acha tamaa wewe 55,000 unatoa wapi? Wewe ulikuwa na 55,000 ulikuwa na 12,000.
Ah, kumbe unajua. Nipeni hela.
Babu, si utoe hela watu. Afu wewe ni mkwaje nyie?
Lete hela hiyo.
Kwa vipi tumrudishie hela yake yule mjao?
Oya. Alafu wewe mbona muoga sana mwanangu? Wewe mbona unaandafia vitu vya kipuuzi puuzi wewe?
Bado hela nyingine.
Hizo tamaa sasa. Yaani unazozileta wewe hizo tamaa afu michongo yako sio ujue. Hiyo michongo sio nitakubaluza.
Sasa sikia, hiyo nyingine mimi nitakumalizia.
Una uhakika?
Wewe usiwaze wala nini. Umebakia mimi nakumalizia. Sema nini? Nyie mmefeli wanangu.
Oa, msituchukulie sisi mang'ombe kuwapa hiyo hela, mmesikia?
Oya wewe.
Nenda.
Sado, ujue nilikuwa nimefikiria sana maneno ambayo tuliongea mchana mzima. Kiukweli, kama unavyomjua dada yako, mimi nampenda sana yule mwanaume na siwezi kumwacha tu hivi hivi akaenda na maisha mengine. Kwa hiyo mimi mdogo wangu nimekaa nimefikiria tayari nimepata njia ya kufanya, kwa sababu siwezi kuwaruhusu wakawa pamoja.
Hivi una shida gani? Au unafikiria nini? Kwa sababu hili swala tulishaongea na tukayapanga vizuri na tukafikia mwafaka mzuri sana. Sasa nashangaa tena sasa hivi muda wa kula unaniletea maswala ya ukweli dada.
Nadhani wewe mwenyewe unajua kiasi gani nampenda. Haya matatizo yote tunayoyapitia, mara nimeumwa, mara nini, wewe unadhani kwamba ninapokuwa karibu na Somba Somba yanaweza yakatokea? Hayataweza kutokea. Sasa na mimi pia siwezi tu kumwacha yule mwanamke ambaye haelewi, hajitambui, yani yupo tu akaamua kuharibu furaha yangu. Kwa hiyo mimi kivyovyote itakavyokuwa, nitahakikisha nitabaki na yule mwanaume, hakuna kulizuia hilo.
Hivi kwa unachokiongea umekifikiria mara mbili? Au ndio unataka tu kufanya kwa kuwa moyo wako unakupeleka tu ufanye chochote unachotaka kufanya? Kumbuka hilo jambo unataka kulifanya ni baya na ni sio sahihi. Kwa sababu unaweza kurudisha mahusiano kilazima. Na matokeo yake utakuja kupata matatizo mengine. Yaani mimi nipo tu katika kukupa ushauri. Kama utausikiliza sawa, kama pia ukiona upumbavu pia ni sawa.
Hilo sasa ni juu yangu mimi, iwe kwa heri au kwa shari, mimi ndo najua cha kufanya.
Hivi unaendaje Kigoma bila kunipa taarifa? Una maana gani? Na kuhusu hilo kabati, mimi nishamalizana na huyo mzee. Kwa kila kitu kiko vizuri tu, hamna shida.
Niambie nawe bwana mdogo. Kuna mpya gani?
Haina haja tena kufanya ulichoniambia. Kwa maana Posa mwenyewe amekataa kuolewa na yule jamaa. Alafu sijakuletea ili unione kama nahitaji sana pikipiki. La hasha. Sihitaji pikipiki. Ila nimeleta tu kama mrejesho. Kingine, pikipiki yenyewe kwa sasa hivi inatumika sana kwa masuala ya uhalifu. Chindole anatumia kuibia watu, wanapolea. Sihitaji tena pikipiki ile. Alafu kuhusu Posa pia simuhitaji. Simuhitaji tena kikweli. Kwa maana ni mwanamke ambaye ameniumiza sana. Nilimpenda sikatai, lakini ni mwanamke mwenye mambo mengi sana. Siwezi kuendelea naye. Nimeishia hapa, nimeshindwa. Mimi naomba sasa hivi nipambane na maisha yangu.
Ni jambo jema. Kwa maana mimi nilikuwa nampenda sana Posa na nilitamani sana awe mke wangu. Lakini kwa sasa hivi kiukweli naona bora ndili na familia yangu tu. Kwa sababu naona Posa sio mwanamke sahihi wa kuishi naye. La sivyo nitapata maradhi. Na kuanzia leo sitaki kujua habari yoyote ya Posa.
Yaani hakuna siku ambayo umenifurahisha shemeji kama leo. Unajua umenifurahisha. Na umeamua maamuzi mazuri sana kiukweli. Kwa sababu mahusiano yako wewe na Posa mimi nilikuwa najua muda mrefu sana. Nikupe hongera kwa ulichokiamua. Mimi yangu ni hayo tu, sitakuongea maneno mengi sana. Yaani kwa kujitambua tu kwenye hilo, hongera.
Unajua ni muda mrefu sana nakufuatilia na nimepata sifa nyingi sana kwa watu. Unajua hilo jambo lilinivutia sana, nikatamani niwe na wewe.
Hilo tena limeisha baba. Wala hata usijali, wala hizo sifa sio za uongo. Tena kama hivi una gari, naamini kila kitu kinawezekana. Juzi shoga yangu Mwajuma Kitunguu kaja na bwana anakolola, tena ile ya zamani ile. Ametamba pale. Sasa mimi nikienda na kitu kama hiki, watanijua wanijue.
Basi sawa, nakuelewa. Unaweza kushusha miguu yako kidogo chini.
Mbona masharti yamekuwa mengi? Au hii gari umeachiwa gereji wewe utengeneze unatamba nayo tena na kishoka juu? Au ya shemeji? Ukipata na ajali unaanza kuwaza, kwa sababu una visenti senti kidogo, acha nivumilie.
Basi tuachane na hayo yote. Labda tuweze tukapata sehemu hapa tukapumzika mimi na wewe, mradi tuzungumze vizuri.
Usijali. Hapo mtaa kati hapo kuna gesti hiyo noma. Yaani kwa huku kwetu ndo nzuri. Ila uvumiliane na yote. Kuna kunguni baba, kunguni wamejaa na chawa. Ye. Sema ndo vizuri au ndo watatufanya tusilale ili shughuli iende vizuri. Umenielewa? Sio asubuhi nafika tena, oh hela yangu imeenda bure, sijui na nini, ulilala hapo baba, hamna kulala, full kujikuna tu.
Sawa, nimekuelewa. Lakini kwa upande wangu mimi naona itakuwa sio vyema sana. Kama utojali, labda naweza nikakupeleka sehemu sahihi niweze kupumzika na wewe.
Ai, hiyo imeisha na mimi nikangaze ngaze macho mjini huko, si unajua tena. Ila wenzako anaekagata vipipi humu ili tusinuke midomo, maana tunavumiliana tena.
Usijali.
Penzi jipya.
Daminza. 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 Daminza.
Tatizo alikuwa kwenye kuwa na mahusiano, lakini tatizo ni yule mtu ambaye unahusiana naye kwa wakati huu. Kwani umemchagua Posa? Kwani utambui kama Posa amewahi kuwa rafiki yangu?
Kwani wewe hujui kama Posa anafanya biashara ambazo mtaa mzima wanajua? Posa si dada poa yule. Kwa nini unashindwa kunithamini? Mimi na kasoro gani? Niangalie vizuri. Na kasoro gani? Mimi niko safi tu kwako na nakupenda. Naomba nipe nafasi. Nahitaji unioe, nakupenda sana mwenzio.
Kwanza sijajua unazungumza kama nani. Na huo ujasiri wa kuzungumza huku unalia umeutoa wapi? Mimi na wewe hatuna mahusiano. Na tulishaachana. Sasa kama umetoka huko kwenu unakuja hapa ukahisi ukilia ndio itakuwa njia yako sahihi ya mimi kukupokea, huo muda sina. Nimeshapoteza muda wangu mwingi sana kwa huyo Posa. Nimeshatoa kila kitu kwa huyo Posa. Sitaji mwanamke kwa sasa. Sio yeye wala wewe. Huyo Posa mwenyewe ana matatizo mengi sana. Kwanza wewe mwenyewe si unaumwa wewe. Na kama umekuja kwa lengo la kutaka kunilaghai, kunidanganya, huo muda sina. Naomba utoke kwangu. Toka kwangu.
Lakini
Toka!
nafasi moja mwisho.
Toka kwangu!
Nafasi moja.
Wewe, wewe, mshenzi mkubwa wewe. Posa nitese, wewe unitese.
Mambo dada.
Safi, mambo.
Poa, lakini uko sawa kweli?
Mimi niko sawa.
Samahani, sijui ni mkazi wa maeneo haya. Shida kidogo atakuwa nisaidie ndugu. Si unamfahamu huyu binti?
Ndio namfahamu.
Kama utojali na kuomba, hebu ingia ndani ya gari kidogo, nataka nizungumze naye, nahitaji unisaidie.
Sawa.
Msaada wangu mkubwa dada kutoka kwako. Nilikuwa nahitaji unipeleke anakoishi huyu binti. Dada. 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 Wewe dada. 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 Dada.
Hivi kaka, unajua sielewi. Yaani sielewi, yani nimechanganyikiwa. Huwezi amini, nimeamka asubuhi, dada simuoni. Na sijui ameenda wapi, nimemtafuta kote sijamuona.
Nyewe mbona mnanichanganya? Huyu naye asubuhi Somba Somba katoka kaelekea Kigoma. Wewe naye unakuja unasema kwamba dada umuoni. Sasa atakuwa ameelekea wapi?
Somba Somba kaondoka.
Somba Somba kaondoka kaelekea Kigoma.
Hebu twende kaka, twende tukamtafute. Mimi hapana inaingia akili, twende.
Tulia. Uko sehemu salama. Kikubwa nilihitaji msaada kwako, lakini kwa tatizo lililokukuta mimi ndio nikawa msaada kwako. Namtafuta yule binti niliyokuonyesha kwenye picha, anaitwa Posa.
Kwani dhumuni hasa la kumtafuta yule dada ni nini? Maana anapokaa ni pale tu mtaa wa nyuma.
Kiufupi, Posa amenibia wallet yangu. Ilikuwa na pesa zangu na vitambulisho vyangu vya kazi ndani ya wallet. Na pesa zangu ni za biashara ambayo ninayoenda kuifanya huko ninakoelekea. Ila sihitaji tena kupoteza muda kumtafuta. Nina maamuzi nilionao ndani ya kichwa changu.
Posa, Posa, Posa.
Unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling
Sikia mdogo wangu, nikwambie kitu. Tumezurura sana bila mafanikio yoyote ya kumpata dada. Mimi kuna wazo nimelipata.
Wazo gani?
Mimi naona bora nikatoe taarifa kituo cha polisi juu ya upotevu wa dada.
Sawa, wazo lako sio baya. Basi wewe nenda huko, kitakachojiri utaniambia. Mimi acha niende hapo kwa Mama Tundu, labda nikamwangalia, labda naweza nikampata.
Sawa, ila usichelewe kunipa taarifa mapema.
Sawa, hamna shida. Hivi dada, ulikuwa wapi? Mbona unapenda kufanya mambo ya kijinga na mambo ya kitoto? Yaani sisi leo kutwa nzima tunakutafuta wewe, kutwa nzima tunahangaika kukusaka wewe, alafu dakika ya mwisho unarudi nyumbani tena unakaa umetulia. Yaani laiti ungekuwa ni mtoto ningekutia makofi. Mbona unalia?
Nilichojifunza kwenye maisha haya, mdogo wangu, usije ukalipa ubaya kwa ubaya. Nimejifunza kulipa ubaya kwa wema.
Unamaanisha nini? Au kuna tatizo?
Mimi nasomba somba kwa sasa. Nimeamua mwenyewe kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu. Sijashawishiwa na mtu yoyote. Mahusiano yetu nimeamua kuyavunja na yataishia hapo.
Unamaanisha unachokisema?
Sado, unaweza ukaamini nikiwa njiani leo kuna kaka nimekutana naye. Huyo kaka anadai kwamba Posa amemtapeli, na sio tu kumtapeli au tu anamtafuta, amtafuti kwa wema, anamtafuta kwa ubaya. Na mwanzo sikulijua hilo. Kikubwa tu kwa sasa hivi, japokuwa Posa amenikosea mambo mengi sana, lakini mimi nimeamua kumlipa wema katika haya yote mabaya aliyonikosea. Kwani mimi namkosea Mungu mambo mangapi? Mengi. Nimeamua mdogo wangu, nahitaji kumfuata Posa, nimwambie haya yote ambayo yanaendelea.
Basi sawa, hamna shida. Kwanza nikupe hongera na nikupe pongezi kwa maamuzi magumu uliochukua juu ya suala lako kati ya wewe na Somba Somba. Alafu kuhusu ile swala la Posa, sitaki kukuona wewe unaenda peke yako. Unaweza ukasema wewe unaenda kumpa taarifa sahihi na taarifa ya wema sana, lakini yeye kwa akili yake akajua unamfuata kishari. Kwa hiyo naomba tutoke hapa, mimi na wewe tumfuate ili iwe salama zaidi kwako.
Posa!
Posa.
Posa. Posa. Posa.
Sikuamini Posa. Ina maana yale yote uliokuwa unafanya huu ndio mwisho wako Posa. Maana Posa uso mwisho wako. Maana Posa.
Posa. Mbona yote uliofanya Posa, mimi nimeshakusamehe. Mbona nimekusamehe mwenzio, nimekusamehe Posa. Mbona kama Somba Somba nishakuachia mimi, nishakuachia Somba Somba.